Swala la mbolea ambalo ndiyo tunalizungumzia leo, naomba tuwe wa kweli. Tunapozungumzia mbolea, sisi kama serikali ya awamu ya tano, serikali ya hapa kazi tu, tukisema mbolea tunataka mbolea ifike kwa wakati, namba moja, ifike kwa wakati. Mbolea ile ambayo imekidhi viwango, namba mbili, kwa sababu ikikidhi viwango maana yake tutapata kilimo chenye tija, pamoja na haya masuala ya maafisa ugani kutoa elimu. Lakini namba tatu, iwe na bei elekezi iliyotolewa na serikali ambayo mkulima wetu wa Kitanzania anaweza kuimudu. Ole wake yeyote yule ambaye atauza mbolea zaidi ya bei iliyotolewa na serikali, kwa maana ya bei elekezi, kwa sababu bei elekezi ni bei dira. Hilo la kwanza. Lakini lingine, tunafanya utaratibu kupitia pia taasisi yangu ya TFRA kwamba mawakala, sisi tuna kitu kingine tunaita ununuzi wa mbolea kwa pamoja, BPS. Lazima tutafanya utafiti, uchunguzi, tutascreen wote wanaomba. Una mawakala wa kutosha? Angalau wasizidi watatu wanne kwenye mikoa mitatu minne, uwe na mawakala. Isiwe tu unasema mimi nataka kuwa wakala, nataka kuwa wakala, kumbe ni wewe tu ndio unafanya. Hauna network, hauna distribution network nzuri. Matokeo yake mbolea inakuwa haifiki, au mbolea inafika imechelewa, na ikichelewa inauzwa kwa bei kubwa, kwa sababu distribution network yake hauna. Kwa hiyo unaanza kuweka pale bei ya juu, kwa maana ya kwamba inabidi uweke na faida za usafirishaji, kwa sababu network yako ya distribution haipo. Kwa hiyo tunasema kama serikali tumegundua haya yote matatizo, ndio maana tunasema kuanzia sasa yeyote ambaye tunasema anataka kuuza mbolea, kuwa wakala au kuwa agro dealer, lazima uwe na distribution network ya kutosha katika hiyo mikoa angalau isiyopungua mitatu au minne, ili tujue kabisa kwamba wewe hata unapofanya biashara ya mbolea una capacity ya kudistribute kwa mawakala. Tunakuwa na win-win situation wa kilimo hapa nchini kupitia Yara. Asanteni kwa kunisikiliza.
Zinatoa harufu nyingi ambazo zinanukia, lakini kwa kawaida mbegu ambazo.